Siku ya afya ya mazingira ni siku ambayo inaadhimishwa kimataifa. Pamoja na usafi huu ambao tunaofanya hapa leo, tuhakikishe katika mazingira yetu tunajiwekea misingi thabiti ya matumizi sahihi ya vyoo, ikiwa ni pamoja na unawaji mikono baada ya kutumia vyoo. Tuhakikishe kwamba tuna utupaji sahihi wa taka. Tuhakikishe kwamba tuna utupaji sahihi wa vyoo vinyesi vya watoto. Kwa hiyo kwa kutumia siku hii ya leo tukiwa katika ndani ya utekelezaji wa mradi wa P4R kitaifa, tunawahamasisha wananchi wote ndani ya halmashauri yetu kuhakikisha kwamba tunazingatia vigezo na misingi yote ya afya ili tuweze kuboresha afya za jamii na tuweze kuepuka magonjwa ya milipuko.
Zoezi la usafi tumekuwa tukiliazimisha kila mwisho wa mwezi, ile Jumamosi ya mwisho wa mwezi, lakini kwa kuwa leo halmashauri imeona kwamba siku hii ya afya ya mazingira ije iadhimishwe kwenye kata yetu ya Olmotonyi, na ndio maana leo siku ya Jumanne tuko hapa kuadhimisha siku hii, lakini pia tuko hapa kuwaelimisha wananchi wetu na kuweka mazingira yetu salama.
Tulianza kuwaelimisha wananchi wetu kwa makini kwa siku 7 mfululizo juu ya kufanya usafi na jinsi ya kuboresha usafi kwenye maeneo yao, na wamefanya. Wananchi wa eneo letu hili hasa kata ya Olmotonyi wamefanya kwa uzuri, tumepata mafanikio makubwa sana. Tumesafisha kwa pamoja tukishirikiana na viongozi wote wa wilaya. Kwa kweli hali ni nzuri.
Kwa kweli wananchi wameitikia kwa wingi. Jeshi la polisi tulishirikishwa hili na ndio maana tuko hapa kwa ajili ya kushirikiana na wenzetu usafi. Tunashukuru kwa kweli. Pia kwa siku ya leo nimeweza kutoa elimu kwa wananchi ambao wamekusanyika hapa kwa ajili ya usafi. Kila mwananchi ana haki ya kuhakikisha kwamba katika eneo lake linalomzunguka kuwe safi na salama kwa ajili ya afya yake.
Siku ya afya ya mazingira duniani ni kuweka mazingira safi, sio tu ndani, hata mazingira ya nje yanayotuzunguka. Kwa mfano kusafisha mito huko, kusafisha mazingira yote yanayotuzunguka. Ninachowashauri serikali wakiboreshe zaidi, kila mara wazidi kutembelea, yani siku hadi siku ndivyo watu watakavyokuwa attention muda wote. Sio tu kwamba kwa sababu leo ni siku ya usafi ndio watu wanakuwa attentive. Hapana, hata na siku zingine zote wawe wanakuja mara kwa mara ili watu wawe aware.
Nashukuru pia maana mnatuokoa pia na kipindupindu, mnatuokoa na mazingira machafu, maana pia nayo uchafu haipendezi wala haifai. Labda kwa watu ambao wanapika mambo ya hotelini, watu wengine ambao wako mazingira ambao wanafanyia kazi hapa Ngaramtoni, wajitahidi kuwa wasafi, maana naye uchafu sio nzuri, ila usafi ni nzuri pia.
Kweli mazingira ni mzuri kabisa, chakula ni mzuri kabisa na usiwa fresh.